Yo, msanii Diamondplatnumz siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika nyaraka ndefu sana akizungumza mambo mazito kabisa, ambapo sasa hivi ni kama umetengenezwa sasa ugomvi katikati yake yeye pamoja na Mbosso Khan Mshedede, ambao ugomvi huu umesababishwa na Babalevo kusema kwamba wimbo wa Power msanii Diamondplatnumz aliandika kwa asilimia 50 na zile melody zote za kwenye ule wimbo aliziandika msanii Diamondplatnumz. Sasa baada ya Babalevo kuzungumza hayo mambo, of course siku ya jana Mbosso alimjibu Babalevo, na baadaye tukaona pia Mbosso akaandika pia kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba huenda msanii Diamondplatnumz anamtumaga Babalevo kumshambulia. Sasa siku ya leo msanii Diamondplatnumz ameandika nyaraka ndefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameanza na part 1 hapa akisema kwamba naona unalazimisha kuhitafiliana na mimi nikuongezee mwendo. Okay, wacha nikuridhishe. Kwanza kabisa sikutaka mitandao, nilikupigia simu na kukutumia messages. Nilipokutana na wewe niliongea na wewe kwa hekima na ushahidi namna gani nimekuwa sipendezwi na nimekuwa nikimsema sana Babalevo anachokifanya, tena nikikuonesha kwa ushahidi. Nilikuambia kuwa hakina faida kwangu zaidi kunitia tu ubaya, lakini pia nilikuambia msanii anapotaka kutoka kwenye lebo usitegemee wote wanataka kuwa na reaction ya kufanana. Wengine watakuwa na reaction mbalimbali, kuna wengine wanaweza wakawa na react vitu ambavyo si vizuri kwa maumivu na si vizuri kwa maumivu ya kukupenda tu, kuona da ndugu yetu, kwa hiyo katoka kwenye timu. Part 2 anasema kwamba nikikwambia jitahidi kutumia busara, maana hayo ni mambo ya kawaida. Unapaswa kujua binadamu wako hivyo. Usipokuwa makini utaona kila mtu katumwa na Diamond, then utaishia kunichukia na kugombana na mimi bila sababu. Na nikatolea mfano, haikuwa hata wewe alipotoka Rayvanny ulikuja nyumbani kwangu na hasira kuniambia maneno kudekede kedekede. Nikakutolea mfano, haikuwa hata wewe alipotaka kutoka Rayvanny ulikuja nyumbani kwangu na hasira kuniambia maneno kedekede na kumchukia Rayvanny, na ulipanga kabisa nisifanye naye nyimbo ya nitongoze na wala nisishirikiane naye kwa lolote. Nikakuambia hapana, si vyema, mtu kutoka kwenye lebo sio uadui, ni jambo la kawaida. Kuna tamu itafika hata wewe utapaswa pia kutoka kwenye lebo. Kuanza maisha ya kujitegemea haikuishia hapo, na kila nilipofanya naye wimbo ulinuna na mara zote ulichukia kwa nini na msapoti kazi zake. Sasa hapa msanii Diamondplatnumz kama ulivyoona hapo amezungumzia mambo mengi sana, lakini kubwa ambalo amelizungumzia hapa ni kuhusiana na namna ambavyo sasa hivi mambo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kati yake yeye pamoja na msanii Mbosso. Tunafahamu sasa hivi Mbosso ametoka lebo ya WCB Wasafi na anajitegemea, lakini pia ukizungumzia kwenye hichi ambacho amekizungumzia Diamondplatnumz pia ni kama amegusia kwamba hata the time tu Rayvanny ameondoka kwenye lebo ya WCB Wasafi, Mbosso alimfuata na kuonesha hasira kusema kwamba isitokee basi Diamond akashirikiana na Rayvanny katika nyimbo zozote zile, lakini Diamond akasema hapana, si vyema, ni vizuri tuendelee kushirikiana naye, tumsupport, kwa sababu itafika hata wewe muda wa siku nyingine utataka kuondoka lebo ya WCB Wasafi na utatamani kujitegemea, hivyo tutakusupport na tutashirikiana nawe kwa kila hatua. Sasa nitakuja kukusomea part 3 baadaye ya kile ambacho amekiandika Diamondplatnumz.